Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la The Dreamers Gospel Church. Kibao changu ni kile pale ambacho kimebandikwa pale, kimechorwa nembo nzuri ambayo naiona kwenye shati hii ambayo nimevaa t-shirt. Kanisa ambalo nalihudumia, maana mimi sina kanisa bali nina huduma. Mwenye kanisa ni Mungu na ni Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna mwenye kanisa duniani. Hiyo mic. Hakuna mwenye kanisa duniani bali makanisa yote ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu sisi tunakuwa na huduma. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso, neno la Bwana linasema, Efeso 4 mstari wa 11 na kuendelea. Neno la Bwana linasema, yeye aliyeshuka juu, aliyeshuka chini ndiye aliyepanda juu kuliko wote. Na aliposhuka akawafanya wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji na walimu, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Haleluya.
Amina.
Naomba unisikilize kwa makini, maana kuna watu hawaelewi hizi huduma, na kuna watu hawaelewi nini maana ya makanisa, na kuna watu hawaelewi nini maana ya wachungaji, na kuna watu mpaka sasa hawaelewi mimi nafanya nini mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Leo nataka nikwambie habari njema ya Kristo. Huyu Yesu Kristo, hata kama uko nyumbani kwako, huo umeshika Biblia ya nani, Biblia ya nani, lakini maandiko ni yale yale. Fungua kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 13, utaona vile vitu ambavyo naviongelea mahali hapa. Biblia inaniambia kwamba yeye aliyepaa juu ndiye aliyeshuka chini, na aliposhuka chini akawafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa waalimu. Zima hiyo mic. Wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa manabii, walimu na wachungaji, ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Haleluya.
Amina.
Sasa kwa nini Yesu alishuka duniani? Ni kwa nini Yesu alishuka duniani? Ni kwa nini Yesu alifanya watu wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa walimu na wachungaji? Kwa nini? Leo Mungu aweze kukusaidia.
Amina.
Punguza sauti kidogo. Leo Mungu aweze kukusaidia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Leo Mungu anaenda kukusaidia jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Ninachokizungumza ni hiki, kwamba Yesu Kristo lengo lake lilikuwa ni moja tu. Haleluya.
Amen.
Wakristo wote, uwe MTAG, uwe Anglikana, uwe Roma, uwe sijui Dreamers, uwe nani, wote ni kitu kimoja.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Wote ni kitu kimoja. Angali kwamba kanisani mnahubiri Kristo aliye hai, wote ni kitu kimoja.
Amina, amina.
Naongea na watu mahali hapa. Maana lengo la Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Sura ya 3 Injili ya Yohana na ule mstari wa 16. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee
Ndio.
ili aje duniani, kwa yoyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, tazama akamtoa mwanae pekee ili aje duniani, kwa yoyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Amina.
Ukiwa na Biblia TAG itasema hivyo, ukiwa na Biblia ya Roma itasema hivyo, ukiwa na Biblia TAG itasema hivyo, ukiwa na KKT itasema hivyo, ikiwa ni Anglikana itasema hivyo, ukiwa Lutheran itasema hivyo. Biblia ni moja. Maandiko ya Mungu hayabadilishwi. The same, it remains constant. Hayabadiliki. Kinachobadilisha maandiko ni wanadamu wenyewe, lakini Mungu hajana mpango wa kubadilisha maandiko.
Ndio.
Naongea na watu mahali hapa. Hiki ni kitu ambacho watu hawakijui. Ndio maana leo nakuta kanisa hili wanasema kanisa hili, kanisa hili wanasema kanisa hili, mtumishi wa Mungu huyu anasema, anamsema mtumishi wa Mungu huyu. Unapomsema mtumishi mwenzako unajiwekea laana, maana wote mnajenga mwili wa Bwana. Haleluya.
Mina, mina, mina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo ni tamaa za wanadamu, wala sio mpango wa Mungu. Mungu alikuja kwa alikumamtuma mwanae Yesu Kristo ili wote tuwe na uzima wa milele.
Mina.
Mungu alivyomtuma Yesu Kristo hakuja kutangaza dini, bali alikuja kutafuta kile kitu kilichopotea ili kiweze kuwa na uzima tele.
Ya, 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 ya.
Na maandiko yapo, maandiko yapo. Biblia inasema Biblia iko kichwani, unaweza tu ukasoma hapo ulipo. Utaenda pia ukanisaisha hapo ulipo kama ninachoongea ni cha uongo au ni cha kweli. Maana huduma ambayo nilipo, kanisa ambalo Bwana amenipa nilihubiri, linaitwa ni ndoto ya kueneza injili ya kweli ya Kristo kwa watu wote. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, ninahubiri injili ya kweli ya Kristo,
Amina.
the truth gospel. Hakuna kuchakachua. Haleluya. Nazungumza wazi. Utanisaidia kusoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, narudia tena, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, usije ukasema kwamba hujasikia vizuri. Haleluya.
Amina.
Neno la Bwana linasema mwizi haji ili aibe. Haleluya. Na kuvunja na kubomoa. Lakini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Adamu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele.
Ya, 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 ya.
Haleluya, haleluya.
Hey.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Kumbe lengo la Yesu Kristo kuja duniani si kwa ajili ya kutangaza dini yako. Yesu Kristo hajaja kutangaza dini ya mtu, bali Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amina, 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 amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka 19 na ule mstari wa 10, Biblia inasema kwamba kwa maana mwana wa Adamu, haleluya, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbe lengo la Yesu Kristo kuja duniani ni kwa ajili ya kutafuta yule mtu aliyepotea ili kuja kumwokoa. Hajaja kutangaza dini yake, hajaja kuhubiri wala mambo ya ajabu, bali alikuja kutangaza yule mtu aliyekuwa ameteswa mateso mengi apate kuokolewa na dhambi zake.
Amina. Amina, amina, amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina, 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 amina.
Yesu hajaja kutangaza dini ya mtu, alikuja kutafuta yule mtu mwenye dhambi ili aweze kumwokoa. Leo ninashangaa wapendwa, wanakuwa wanatenga wengine makanisani, wanajidai wao ni watakatifu kuliko wengine. Ngoja nikwambie, hakuna mtu mwenye uhakika wa kutenda maneno mema, lakini msamaha na rehema ni kwa Bwana Yesu.
Amina.
Unapomtenga ndugu yako kanisani, wewe je, unajiona uko mtakatifu kuliko wengine? Hiyo ni mipango ya udini, wala sio mpango wa Mungu.
Amina. Amina.
Naongea na watu mahali hapa, naongea na watu mahali hapa.
Amen. Tu. Sema baba, sema.
Leo nakuta mtu anapookoka anaona wengine ni takataka. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo alijifanya mwenye dhambi ili awapate wenye dhambi. Hata kama huyo dada leo anajiuza mwili wake, lakini ukimpelekea injili kama hii, ataacha kujiuza, atampokea Yesu Kristo. Naongea na watu, sema
Amina.
Amina, amina.
Hey.
Amina.
Shida ni udini umekuwa ukiambia njoo uokoke unasema hapana, mimi ni dini fulani. Ngoja nikwambie, dini haitakupeleka mbinguni mwana wa Nala.
Amina.
Kitakachokupeleka mbinguni ni wewe kuruhusu Yesu aingie kwenye moyo wako. Hakuna mtu alienda mbinguni kwa tiketi ya dini yake. Wewe kana dini yako na utazikwa na dini yako, lakini ukimpokea Yesu Kristo una uzima wa milele. Haleluya.
Ya.
Ya.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa, maana kuna watu wanajidanganya, wanasema kwamba mimi ni dini yangu.
Amina.
Ngoja nikwambie wewe, na nikikwambia dini Mungu anayonizungumza unaijua?
Hapo sasa.
Nikisema kwamba dini ambayo Mungu anaitambua unaijua?
Hapana.
Nikikwambia dini anaizungumzia Mungu unaijua?
Tuambie baba, hatujui.
Unaijua?
Hatujui.
Unataka nikwambie Mungu dini anayoitaka?
Tuambie, tuambie.
Unataka nikwambie Mungu anayetambua dini?
Tuambie.
Unataka nikwambie?
Ndio.
Fungua kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kabisa.
Yakobo 1.
Nataka leo nifungue watu mahali hapa, maana mahali hapa kuna watu wameteswa, mahali hapa kuna watu wamenyanyaswa, mahali hapa kuna watu wametengwa na watu, lakini leo wokovu umekuja ndani yako. Leo mwana wa Mungu anasema, njooni ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina.
Kumbe Mungu anataka watu wenye dhambi ili aweze kuwaokoa.
Amina, amina.
Hataki watu watakatifu, anataka watu waliokuwa wameteseka, anataka watu waliochoka na maisha, anataka watu waliopondeka pondeka mioyo ili aweze kuwaokoa.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Mtu mwenye akili ananielewa anachozungumza.
Amina.
Mtu mwenye akili aliyejiconnect, anayejua nini maana ya Mungu, sio anayejua dini. Sina mpango na dini yako, mimi nahitaji ujue Kristo aliye hai.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa,
Amina, amina, amina.
Amina.
maana wa Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kwa sababu haujui, umeweka dini mbele, haujui Mungu. Wala shikilia dini yako, utakufa duniani na hutaiona mbingu na dini yako. Lakini ukimjua Yesu, wewe umepata yote.
Ya.
Sema naelewa.
Ya.
Haleluya.
Ya.
Amina.
Amina.
Lakini kwa vile nimezaliwa Tanzania na Tanzania ni nchi yangu, nitahakikisha kwamba watu wote wanaokoka hawatakuwa wameng'ang'ania dini, bali watamng'ang'ania Yesu Kristo.
Yeah. Amina. Yeah. Amina.
Yesu.
Amina.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kwamba dini Mungu anayosema unaijua?
Oh, ndio tunataka tusikie.
Unaijua leo?
Amina.
Nataka nikwambie hiyo uliyong'ang'ania dini, unasema mimi ni dini fulani, mimi nakwambia siendi kuabudu huku kwa sababu mimi ni dini fulani. Je, unajua dini Mungu anayoitambua?
Hatuijui.
Unaijua?
Tuambie baba, tuambie.
Hatuijui.
Fungua kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Soma kwa sauti.
Yes.
Soma kwa sauti taratibu watu wasikie.
Biblia
Inasema, bado hiyo sauti sijasikia. Nataka ongeze sauti kama umekula chakula.
inasema dini iliyo safi.
Inasemaje? Dini iliyo, sikiliza sasa hiyo anayesema kwamba dini yangu, dini yangu nang'ang'ania dini. Sikiliza dini ambayo Mungu anaitambua kupitia kinywa cha Yakobo nabii wake. Dini iliyo safi imefanyaje?
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu
Dini iliyo safi isiyo na taka, kwamba iliyo safi mbele za Mungu ni ipi?
ni hapa sasa, kwenda kuwatazama yatima
Kwenda kuyatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia.
na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Amina.
Hiyo ndio dini pekee ambayo Mungu anaitambua.
Ndio.
Unaenda kuwaona watoto yatima, unawasaidia wajane.
Hapana. Hapana.
Je, unajilinda na tamaa za dunia?
Hapana.
Kama sasa umeng'ang'ania dini, dini haitakupeleka popote.
Amina.
Dini ambayo Mungu anaitambua ni ile ambayo ina upendo ambao naihubiri mahali hapa. Dini ambayo na Mungu anaitambua ni ile ambayo unaona mwenzako ana shida unamsaidia. Dini ambayo Mungu anaitambua ni ile ambapo unaona kwamba una nguo mbili unampa mwenzako. Sema ninaelewa. Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Leo watu wamefungwa kwa sababu watumishi wa Mungu wamesoma theology, na mimi nimesoma theology, nina degree ya theology, kwa hiyo naelewa.
Ndio.
Lakini nikwambie tu, kabla ya dunia ikuisha, mambo yote yatakuwa bayana. Nikwambie mwana wa Mungu leo ambao unanisikia mahali hapa, wewe kumbatia Mungu wa majeshi, mkumbatie Yesu Kristo, usikumbatie dini, haitakupeleka popote.
Amina.
Ndiyo, ndiyo.
Tumesikia baba.
Amina.
Popote. Popote, popote. Naomba tu nikukumbushe kipindi malaika amemtokea Yakobo. Sema ehe. Kipindi malaika alimtokea Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo nadhani sura ya 24 kitu kama hicho.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipomtokea Yakobo, Yakobo alisema hivi,
Ndiyo.
Ndio.
mimi sikuachii, sikuachii mpaka unibariki.
Ndio.
Je, Yakobo alikumbatia dini au alikumbatia Mungu?
Alimkumbatia Mungu.
Kumbe unachotaka kukumbatia sio dini, inabidi mkumbatie Mungu moyoni.
Ndio kabisa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina. Ndio.
Na mimi leo nimekuja kutoboa hizo siri, maana Mungu wa majeshi ameniweka kwa ajili ya kufungua watu waliofungwa akili.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Ya.
Leo watu wamekuwa wamegeuzwa kama mataira, wanakuwa wakiambiwa dini imefungua sehemu fulani, wamefika fulani, wanaanza kusemana wachungaji.
Amina.
Hiyo sio dini ambayo Mungu anaitambua.
Amina, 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 amina.
Amina.
Sema baba.
Unakuta watumishi wa Mungu hawatembeleani. Kwa nini usitembeleane wakati wote mnafanya kazi moja?
Ndio hapo.
Kwa nini mnasemana?
Amina.
Sema sema tupone.
Sema tupone hapo baba.
Sema upone.
Ndio maana nimekuja mahali hapa leo.
Ndio.
Ninajua hizi injili ni injili ambazo pengine hujazizoea, lakini injili inapenya.
Ndio.
Maana neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Ibrania ile sura 4:12 inasema neno la Bwana li hai,
Ndio.
Ya.
tena lina nguvu ya kuweza kusambaratisha na kuyeyusha mafuta yaliyomo ndani yake na kujua mawazo ya wanadamu.
Ya. Ya. Ndio.
Neno la Bwana li hai.
Ndio.
Amina.
Toka misingi ya dunia kabla ya Yesu kuja mahali hapa miaka 2000 na ngapi kupita, neno la Bwana linahubiriwa hili hili. Haleluya.
Amina, amina.
Watu wanabadilisha maneno ya Biblia kuwa matakwa yao. Hiyo hatutokubali. Utadanganya watu wasiomjua Mungu, lakini ukimjua Mungu umepata vyote. Wewe mjue Mungu, hiyo dini achana nayo, lakini mjue Yesu Kristo, yeye atakusaidia.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Maana mchawi haogopi dini yako uliyokuwa nayo, haogopi.
Kabisa.
Akitaka kutandika na kutandika na dini yako. Naongea na watu mahali hapa.
Kabisa.
Amina.
Mungu haogopi waskofu wako uliokuwa nao, anaweza akakutandika tu mchawi na waskofu wako. Haleluya.
Amina.
Mungu anaweza kukutandika, yani mchawi anaweza kukurarua tu hata na uchungaji wako. Lakini ukiwa na Yesu ndani, huyo mchawi hata kugusa, huyo mganga hata kugusa, maana utakuwa umebebwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Unataka niendelee?
Endelea.
Nataka niendelee. Maiki. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kuna vitu ambavyo lazima vielewe leo, mwana wa Mungu. Lazima vielewe. Usidanganyike na injili za miujiza.
Amina.
Usihangaike na injili ambazo hazina maana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mnanielewa ninachozungumza? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninachokizungumza ni hiki. Ninachokisema ni hiki leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu nirekebishie hapa. Nirekebishie mic, nataka niokoe roho za watu mahali hapa.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Kitu ninachokizungumza ni hiki. Amen. Kwamba leo watu wanakimbilia injili za pokea magari.
Yes.
Leo watu wanakimbilia injili za pokea magari. Ukisikia tu injili, mtumishi maarufu labda amekuja Dodoma, utaona. Haleluya.
Yes.
Ukiona tena amekuja kuna
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Ukiona tena amekuja utaona tena.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiona tena amekuja utaona.
Amina.
Haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Bila kujua kwamba mtumishi wa Mungu ametumwa kwa ajili ya kueneza ujumbe wa Kristo.
Amina.
Lakini muujiza ni mahusiano yako wewe na Mungu wa majeshi.
Amina.
Muujiza wa mtu ni yeye mwenyewe, mahusiano yake kati ya yeye na Mungu.
Amina.
Sema ukweli baba, sema ukweli.
Na ndio maana sasa hivi watumishi wengi, kwa sababu wameshindwa kuhubiri injili ya kweli ya Kristo, wanachokifanya wanaenda Nigeria kuchukua mizimu, Wakija wakipita wakifanya fire, pokea, unaanza kuanguka, unafikiria ni upako, kumbe ni majini. Haleluya!
Amina, amina, amina.
Leo nakupa hiyo kweli, chukua. Lakini nikwambie, mtu anayemjua Mungu hafuatilii miujiza, maana muujiza ni yeye mwenyewe.
Yes. Amina.
Yeye mwenyewe.
Amina.
Muujiza ni wewe mwenyewe. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Nampenda sana mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Moses Krola. Yule baba Mungu amsaidie aweze kuishi huko aliko duniani, Mungu amrehemu.
Amina.
Yule mzee ninampenda sana. Kuna wakati nilisikiliza injili yake, akasema kwamba, haleluya, anasema kwamba sasa hivi makanisa yamekuwa ni mambo ya kugombana gombana wenyewe kwa wenyewe.
Amina. Amina.
Injili haihubiriwi, watu wanaanza kusemana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Wametoka kwenye wokovu, wameingia kwenye mambo ya misimango.
Ndio. Amina.
Unakuta mtumishi wa Mungu kanisani, baada ya kuhubiri watu waokoke, anaanza kumsema mtumishi mwingine. Hiyo sio injili ambayo Yesu ametutuma. Sio, sio, nasema sio injili hiyo.
Amina. Amina.
Sema baba.
Haleluya, haleluya.
Mina mina mina. Amen.
Narudia tena, najua mko hapo mnanisikia.
Yes.
Narudia sema hivi, hiyo sio injili ambayo sisi tumetumwa.
Ndio.
Sio hiyo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Injili tuliyotumwa ni kwamba mwambie mtu aache dhambi ili aweze kuokoka.
Yes. Amina.
Aache dhambi ili aweze kuona ufalme wa Mungu, lakini sio kupoteza muda kwa ajili ya kumtangaza au kumsema vibaya mtumishi mwenzako.
Amina.
Hakuna.
Amina.
Maana Mungu anasemaje kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana? Anasema kama mkisema mimi mnanipenda na mnamchukia jirani yako, wewe ni muongo tena ni mnafiki.
Yes.
Kama umetoka nyumbani umevaa vizuri, unakuja kanisani unaanza kumsimanga jirani yako, alafu unasema umeokoka, sijui mzee wa kanisa, mzee wa kanisa gani? Huo ni unafiki. Acha dhambi uende mbinguni. Hakuna mbingu ya kuingia mtu mnafiki.
Ndio.
Hakuna mbingu utakayoingia mtu muongo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bali neno la Bwana linasema mbinguni, toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbingu unatekwa na watu wenye nguvu.
Amina.
Sema nguvu.
Nguvu.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Sio nguvu za kunyanyua chuma au kwenda kupiga mieleka sijui huko. Nguvu tunazozizungumzia ni nguvu za rohoni. Haleluya.
Amina.
Hivyo ukitembea hapo mchawi akikuona anaanza kutetemeka.
Amina.
Korona ikija inaanza kutetemeka. Sijui wachawi wakija wanatetemeka, na hapa wanajua mimi nimekanyaga mahali hapa, wanatetemeka.
Amina.
Ndio.
Haleluya,
Kama si.
Amina.
haleluya.
Mina mina mina.
Yesu Kristo kishamtambua yeye ni nani, akishaingia kwenye maisha yako mambo yote yanabadilika. Hakuna tena stress. Ndoa za sasa hivi zimekuwa ni kichefuchefu. Mtu anaolewa Jumapili, Jumatatu asubuhi imevunjika. Umemtamani, haujampenda.
Yes.
Mtu mwenye akili anapiga magoti, anamwomba Bwana, anakuonyesha mume wako, mke wako mpaka kwa jina, anakuonyesha.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kwa sababu unapenda kuona gari lake, unapenda kuona maisha yake, umeona kwamba ukimkuta mwanaume anakuja anasema vipi huyu amejenga nyumba au anafanya kazi gani?
Ndio.
Yuko serikalini au anafanya nini?
Sema baba, sema.
Kama unataka pesa nenda kaolewe na benki.
Ndio.
Lakini Mungu yeye anajua mke wako na anajua mume wako.
Amina.
Mungu anajua mke wako na anajua mume wako.
Yes.
Ni wewe mwenyewe unakuwa na kiherehere cha kuangalia yule dada ana shepu, si mnalita shepu namba 8.
Ndio.
Sasa endelee na shepu namba 8, utaoa Jumapili, Jumatatu asubuhi ndio imevunjika.
Yes.
Na sisi tunakuja tu tunakula sherehe. Kwani tatizo nini? Umetualika wenyewe. Tukia pale tunacheza Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Amina. Yes.
Tunapiga kipunga.
Yes.
Utapambana mwenyewe na hali yako.
Ndio.
Ni kwa sababu hujatumia akili ya kimungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 5, Biblia inasema wazi kabisa kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe.
Kabisa.
Lakini leo unategemea akili zako mwenyewe, unatafuta nini?
Sasa.
Yaani umeona kabisa treni ile pale inakuja, afu nasema ngoja nikalale kwenye reli, naenda kalale. Alafu napendaga sana msemo wa Rerwe, yani TRC, shirika la reli Tanzania.
Ndio.
Yaani kwamba hata kama unaiona hapo treni, wewe ukisimama wanakuambia kwamba wewe ndio umeigonga nini treni.
Treni.
Ndio adabu ikushike. Haleluya.
Nina.
Yaani hata kama ni mtu amegongwa na treni, mtu ndio ameigonga nini?
Treni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Nina.
Ndio maana mwana wa Mungu nikwambie leo, Mungu wetu anatupenda zaidi unavyofikiria. Mungu wetu anatupenda zaidi hata mke wako unayesema kwamba I love you.
Ndio.
Mungu wetu anatupenda zaidi hata yule mume wako anayekuambia I love you.
Amina.
Yaani upendo wa mume wako huwezi kuulinganisha na Mungu. Mungu alikuumba kwa mfano wake yeye.
Ndio.
Mume wako au mke wako hawezi kukuumba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa Mungu anayetakiwa kupewa sifa na utukufu ni Mungu mwenyewe.
Amina.
Sinaongea na watu mahali hapa.
Ndio. Amina.
Amina.
Sema ninaelewa.
Ninaelewa.
Naelewa.
Sema tena ninaelewa.
Naelewa.
Kuna wakati nilienda kuhubiri injili maeneo ya vijijini huku. Nikawaambia ukitaka upate mke wako au mume wako wa kweli, wa kwako peke yako, njia ni rahisi, ni hii hapa.
Ndio. Sema baba.
Haleluya.
Amina.
Je, unataka niseme?
Sema.
Sema.
Ukitaka mke wako wa kwako peke yako, achana michepuko, wa kwako peke yako, na kama unataka mume wako peke yako, njia ni hii hapa, ni rahisi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Very simple. That is the best way to find a woman or husband.
Kuishi.
Yaani njia ni rahisi sana.
Ndio. Njia gani?
Unataka niseme?
Sema baba.
Sema.
Unataka niseme leo?
Sema.
Sema.
Kuna mtu anataka kuoa kuolewa mahali hapa? Kuna mtu anataka kuozesha? Nataka nikwambie njia ambayo ni rahisi sana, rahisi, very simple.
Ndio.
Mathematical calculation.
Ndio.
Unajua hata kwenye Biblia kuna hesabu. Maana Mungu anasema kwamba siku zake, yani siku moja kwake ni siku ngapi? 1000.
Ndio.
Na siku 1000 kwake yeye, kwetu sisi ni sawa siku ngapi?
Moja.
Kumbe kuna mahesabu. There is a mathematical calculation. Kwa hata hivyo kwenye uchumba pia, na ili kupata mke wako au mume wako kuna mahesabu yake.
In the Bible. Ndio.
Je, unataka nikwambie leo?
Sema.
Tunataka amina.
Sikiliza nikwambie.
Amina.
Wewe ambao unataka mke wako wa kwako, achana mke wenu, mke wako.
Amina.
Ndio.
Yaani wa kwako peke yako. Ukimuita baby ameitika.
Ndio.
Njia ni hii hapa. Mbona kama mmetulia sana?
Amina.
Nasikiliza.
Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Njia ni rahisi sana, na kama unataka uwe unaweza ukaandika kabisa.
Yes.
Ipo siku utanikumbuka.
Amina.
Ipo siku utanikumbuka.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
So, kama unataka mme wako au kama unataka mke wako mwenyewe wa kwako,
Wa kwangu kabisa. Kabisa.
Yes.
hemu achana na michepuko yote ulionayo, yote. Yote.
Nina?
Yote kabisa. Yaani uwe mwenyewe kabisa.
Amina.
Uwe mwenyewe kabisa.
Amina.
Free.
Uwe free kabisa, like molecule in air. Yaani uwe free kabisa. Yaani hata kusevu fundi bomba achana naye.
Ndio.
Ndio.
Hivi naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Amina.
Mimi nasema.
Ukishawaondoa hao mafundi bomba, si mafundi umeme, si mafundi bajaji, wote ukishawaondoa kwenye simu yako,
Ndio.
Amina.
alafu ukaomba kwa Mungu, ukaomba kwa Mungu, Mungu atakuonyesha mke wako au mume wako kabisa
Amina.
Amina.
kabisa.
Amina.
Maana niulize kwa sababu gani?
Kwa sababu gani pasi?
Kwa sababu hii hapa.
Ndio.
Utakapokuwa umeomba,
Ndio.
Ndio.
utamwambia Bwana, ninajua wewe unajua hata yale mambo yaliyojificha.
Ndio.
Ndio.
Hata hapa nilipo Bwana, wewe unanijua kwamba sina fundi bomba wala sina fundi tofali wala sina fundi umeme, unanijua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Bwana, ombi langu kwako ni moja tu, ninaomba mwenza wangu wa maisha.
Ndio.
Ni kweli Mungu akienda akichungulia Anaona kweli huna mtu.
Amina.
Haleluya.
Ndio.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Akikuchungulia anaona kweli hauna mtu. Anakwambia mwanangu usilie, maana Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Yeremia 33 na mstari wa 3, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Yes. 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 Ndio.
Anakwambia kwamba mke wako au mume wako ni yule pale.
Ndio.
Yes.
Unafunga ndoa na ndoa itakuwa ya milele, maana aliyekiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Ndio.
Yes.
Amina.
Swali kwenu, je, hiyo njia ni ngumu au ni rahisi?
Ni rahisi.
Haleluya.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Inaonekana ni ngumu kwenu kwa sababu haujaamua kuwa na mume wako mwenyewe. Very simple.
Amina.
Lakini siku utakapoamua kuwa, ukihitaji kuwa na mume wako mwenyewe, hiyo njia ni rahisi sana.
Ndio.
Mchungaji unasemaje? Nasema hivi, ukitaka mke wako au mume wako, acha michepuko yote
Ndio.
ili Mungu akupe mke wako.
Ndio.
Lakini ukiendelea kubeba lita 5 huku lita 3, unajua, ngoja nikwambie, Mungu wetu sio mjinga.
Ndio.
Mungu wetu ni mjanja zaidi unavyofikiria. Kwa sababu kama aliweza kuumba hata kamchanga ambapo hata bosi wako hawezi kukaumba. Kuna mtu anaweza kuumba mchanga hapa?
Hakuna.
Au kuna mtu anaweza kujirefusha? Yaani kwa mfano mimi nilivyo mfupi hivi, ninaweza nikajirefusha.
Hamna.
Hakuna.
Kuna mtu anaweza kuumba hata mlima.
Hapana.
Kuna mtu anaweza kuumba hata hicho kikuku.
Hapana.
Haya sisimizi, kuna mtu anaweza kumuumba.
Hapana.
Kuna mtu anaweza kuumba mti.
Hapana.
Hiyo ni nguvu za Bwana.
Amina.
Sasa huyu Mungu ni wa miujiza, ana akili.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kumdanganya Mungu. Kuna wengine wanapigaga makelele. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anasema kwamba mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Alafu watu wanajideni wajanja, yani wametapeli watu mpaka wanataka wamtapeli Mungu. Wanakuja kwenye kanisani, mchungaji, nimeona pale umehubiri, nataka nije kanisani uniombee nipate mme. Na wakati huku ana bodaboda, huku ana bajaji, huku ana nazungumzia ninaposema bajaji kwamba wanaume hao.
Amina.
Ndio.
Unakuta huku ana lita 5, huku lita 1,
Amina.
Ndio.
huku lita 20, unakuta vingine amejitwisha.
Ndio.
Sasa mtu kama huyo unakuta anatembea yuko hivi, maana ameelemewa, hajui aende wapi.
Ndio.
Sasa Mungu, unapoenda kwa Mungu anakuuliza, sasa wewe nikupe yupi?
Yes.
Maana watu umewabeba, nikupe mme gani?
Kabisa.
Kwa Mungu anasema kwamba maombi yako yanakuwa ni kelele kwangu, anakuacha.
Ndio.
Naongea na watu mahali hapa.
Amina.
Amina.
Injili ya kweli inachoma.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Amina.
Kafunge gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pandisha na vile hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo formula ya Mungu, Mungu ana formula zake.
Amina.
Ndio maana ukitaka kuona ufalme wa Mungu, Biblia inasema kwamba aliye tayari kujikana nafsi yake ataiona.
Amina.
Jeshi walioamua yani mpaka hata nashindwa kuongea.
Amina.
Mbinguni wanaenda watu ambao wametengwa na dunia,
Amina.
walio tayari kufa kwa ajili ya Injili. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mbinguni wanaenda watu waliokuwa wamedharauliwa duniani. Kwa mfano kama hivi ninapohubiri Injili, kuna watu wananidharau. Nasema kale kachungaji kanafanya nini? Maana haelewi. Haleluya. Haelewi yani ninachokifanya hapa yeye haelewi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Sasa wewe jinsi unavyonisema mimi ndo napata utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni hatuendi kwa cheo cha mama mchungaji. Eti kwa vile ni mama mchungaji nasema mbinguni nitaenda.
Hakuna.
Eti kwa vile wewe ni mchungaji nasema mbinguni nitaenda. Matendo yako wewe ndiyo yatakayokupeleka mbinguni. Wala sio dini, wala sio urembo uliokuwa nao.
Ndio.
Never ever.
Ndio.
Wangekuwa ni warembo wanaenda mbinguni peke yao, basi wabaya sisi tusingeweza kupata kwenda nafasi ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Lakini mbinguni wanaenda wenye moyo safi. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Haleluya, haleluya. Sio wenye sura nzuri, maana kama Bwana angekuwa anachagua watu wenye sura nzuri, wenye sura mbaya kama sisi tusingeona ufalme wa Mungu. Lakini Bwana ni mjanja mwenye akili, akasema kigezo cha kuona ufalme wa Mungu ni kujikana, ni kusonga mbele, kuijua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Kuna mtu mmoja ambaye ananielewa sana hapa Nala.
Ndio kabisa kabisa.
Haleluya. Na Mungu azidi kukuinua, maana umechagua fungu iliyo jema.
Amina.
Naongea na watu mahali hapo.
Amina.
Maana kama hapo tungekuwa tumemleta Alikiba mahali hapo, watu wangekuwa wamejaa hapa.
Ay, ay, ay.
Wasingeona aibu. Wangekuja na makonkonko yao na mawigi ambayo yamechafuka, wangekuja mahali hapa.
Yes, sir. Amina.
Lakini kwa sababu ni Injili, wanasema kwamba tutaenda kufanya nini? Unakuja kupokea uzima wa milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwenye akili aseme amen.
Amen.
Mwenye akili aseme ninaelewa.
Ina.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ina.
Ninaenda kumalizia, mwana wa Mungu. Naenda kumalizia.
Ndio.
Ninaenda kumalizia.
Ndio.
Maana inabidi kesho niende nikajiandae kwa ajili ya ibada. Haleluya.
Amina.
Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9.
Ndio.
Mathayo Mtakatifu sura ya 9. Kuanzia ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Neno la Bwana linasema, kipindi Yesu alikuwa anapita na wanafunzi wake, akamkuta mama mmoja aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12. Haleluya.
Ndio.
Alivyokuwa ametokwa na damu miaka 12, Biblia inaniambia kwamba akajisemea moyoni mwake, akasema, huyu Yesu ambaye wanamzungumza kila mahali, nimepata ujumbe wake. Ninasema leo Yesu atakapopita mahali hapa ni lazima nishike pindo lake.
Amen.
Maana kwa imani mimi nilionayo, nikishika tu vazi la Yesu, damu niliyokuwa inanitesa muda mrefu itasimama. Ndivyo jinsi alivyokuwa anasema yule mama. Na yule mama pengine yuko mahali hapa Nala ananielewa.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu alivyokuwa anapita mahali pale, yule mama alisema moyoni mwake, anasema huyu Yesu mfalme aliyetenda miujiza kule Yerusalemu, aliyetenda miujiza kule Yeriko, anapita mahali hapa na mimi leo nataka nitendee. Akasema nitakaposhika pindo la Yesu, damu yangu mimi itakatika.
Ya, ya.
Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia kwamba Yesu alipopita mahali pale, yule mama akasema, hata kama watu wamemzingira kiasi gani, mimi nitapenyeza tu mkono wangu ili mradi tu nikamate pindo lake. Kwa imani nilionayo juu ya Yesu Nazareti, ninajua nikishika tu pindo lake, nami damu yangu itakatika. Unataka nikwambie nini kilitokea? Unataka niseme jioni ya leo? Biblia inaniambia kwamba Yesu alipokuwa anapita pale, alikuwa na wanafunzi wake 12 na watu wengi walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Yule mama akasema, mimi sina nguvu, lakini ninachokihitaji mimi nahitaji tu mkono wangu uguse pindo la Yesu. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni maandalio ya kugusa pindo la Bwana Yesu. Alipopita pale akasema, leo ni leo, afe beki afe kipa, leo lazima kieleweke, ila nahitaji pindo la Yesu. Akapenyeza mkono wake katikati ya makutano, katikati ya watu, akapenyeza mkono, akagusa lile pindo la Yesu. Come on. Oh, kuna mtu ananielewa hapa, anaanza kujua nini namaanisha. Alipogusa lile pindo, mwana wa Mungu, yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 akasikia damu zake zikakatika hapo hapo, kwa sababu imani aliyokuwa nayo sio imani ya udini, sio imani ya mtu mmoja, sio imani si ya kanisa gani, bali alikuwa na imani ya Yesu Kristo. Yeye alimweka moyoni, akasema popote pale nikigusa ile pindo nitapokea uponyaji. Alipogusa lile pindo, Neno la Bwana linaniambia akakatika pale pale damu, wokovu ukawa umeupata pale. Oh, haleluya, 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 haleluya. Na Yesu Kristo kwa sababu ni mwenye nguvu, baada ya yule mama kumgusa pindo lake, Biblia inaniambia kwamba akasikia nguvu zimemtoka, akageuka nyuma, akawauliza wanafunzi wake, hivi ni nani aliyenigusa? Akasema, wewe Yesu. Ina maana uone kwamba kuna makutano wengi hapa mpaka ulize nani aliyekugusa. Kipindi hicho Yesu akaangalia pembeni, akamkuta yule mama anatetemeka, yule mama anatetemeka. Haleluya. Alipokuwa anatetemeka, aliogopa kwa sababu alifikiri kwamba Yesu na wanafunzi wake labda watakuja kumpiga. Haleluya. Alikuwa anatetemeka, anasema potelea mbali, kama Yesu wewe unaua, wewe ni uwe tu, lakini mimi nimeshapona, mimi nimeshapona. Alipokuja, neno la Bwana linaniambia Yesu Kristo akasema, imani yako imekuokoa, umepona kuanzia leo. Haleluya. Kumbe kinachotuokoa sio udini tulioshikilia, wala sio ubatizo wako unaong'ang'ania, wala sio padri uliyekuwa naye, bali ni imani yako, mahusiano yako wewe na Yesu yakoje ndio atakao kuokoa. Ninaongea na mtu mmoja Nala Barazani ambaye pengine amehangaika kwa muda mrefu, ameteseka na ndoa yake haieleweki. Umeolewa na mwanaume ambaye alikuwa sio mlevi, lakini sasa hivi anapiga chang'aa, anarudi saa 7 usiku. Ukimuuliza anasema fanya yako. Wewe amekugeuza majina, badala ya kuitwa Rehema na kuita mbwa. Oh, Jehova akusaidie leo. Ninaongea na kijana ambaye anafanya kazi lakini haoni pesa inaenda wapi, kwa sababu amehangaika muda mrefu. Kumbe kuna mjinga mmoja ambaye anakula pesa zake, kuna mchawi mmoja ambaye anachukua mali zake, kuna Freemason mmoja ambaye anachukua watoto wake. Nasema leo kiruhusu imani ingie ndani yako, hakuna uchawi wala mganga atakayekutisha, maana Yesu Kristo yuko ndani mahali hapa, anataka uweze kukusaidia.
Yes. Anashambulia.
Haleluya, haleluya. Hii ni injili ambayo pengine haitahubiriwa tena kwenye masikio yako. Leo ni siku ambayo Bwana ameiruhusu uweze kuiona ili uweze kubadilika. Lakini kama ukijidai una kichwa kigumu, kuna kitu kitakupata. Siku hizi Waswahili wanasema utakumbana na kitu kizito. Haleluya. Umekuwa usikii injili ya Yesu, umekuwa ni king'ang'anizi, umehubiri injili lakini unajidai bisotosi, unajidai wewe ndio unachukua wake za watu, unajidai wewe ndio unatongoza watoto wa watu. Nasema hivi, huyo mtu anayekuwa anaharibiwa watoto wake, ipo siku atakutandika na kitu kizito. Wewe endelea kuchukua wame za watu, ipo siku utapigwa na kitu kizito. Endelea kutembea na wake za watu, ipo siku utapigwa na kitu kizito. Endelea kutembea na watoto za watu, ipo siku utapigwa na kitu kizito. Haleluya. Usije kusema kwamba sijakwambia, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Anasema dhambi zako zikiwa nyekundu nitazibadilisha kuwa nyeupe. Haleluya. Mwenye kukusamehe dhambi ni Yesu Kristo mwenyewe, wala sio mume wako nayemuita sweetheart. Mwenye kuweza kurefusha maisha yako ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Endelea kutenda dhambi, tutakuzika mahali hapa na tutakusahau. Endelea kuvuta mibangi yako, unanyoa mapara, ipo siku tutakufukia. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya, haleluya. Lakini leo wokovu uko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema kwamba mchungaji, kwa vile tu hujaoa. Jamani, nimeoa na aliyenipambia ukumbi wangu ni huyu hapo, mtoto huyu hapa anaitwa Godi. Huyu ndio alipamba ukumbi kipindi naoa.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Mwenye tisheti nyekundu ndio aliyepamba ukumbi wangu kipindi naoa, na pete ninayo na mtoto ninaye.
Amen. Ndio.
Maana kwa Mungu Biblia inasema kwamba hakuna utasa.
Amin.
Haleluya.
Amin, amin.
Kama wewe ni tasa ni wewe mwenyewe umependa, lakini kwa Mungu hakuna utasa.
Sema baba.
Mungu hakuna utasa. Ninahitaji mwanamke ambaye ameteswa na utasa muda mrefu aje hapa.
Ndio.
Ninahitaji mtu mwenye ukimwi aje hapa. Ninahitaji mtu mwenye magonjwa sugu aje hapa. Maana Jehova alisema yote amekwisha Kalvari. Haleluya.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ukiona unateswa na wachawi kwa sababu hujamjua Mungu.
Hey.
Ukiona unateswa na waganga juu hujamjua Mungu. Lakini sisi tunaomjua Mungu, wachawi kwetu ni takataka, waganga kwetu ni takataka, hawawezi kwa sababu Yesu yuko ndani. Sema
Ya.
haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni maneno yenye ujasiri kwa mtu aliyeokoka. Kwa mtu ambaye humjui Yesu huwezi kutamka namna hii, maana watakutembelea usiku, watakurukisha kichurachura. Usiige hii kazi kama huiwezi, hii kazi kama hujaitwa kaa mbali. Ninajua nimeitwa wala sijajiita. Ninasema hakuna takataka ya kuweza kunizuia kuona ufalme wa mbingu. Haleluya. Hata wewe mwana wa Mungu, hakuna yote atakayekuzuia. Yesu akiingia ndani yako na yaweza yote.
Amen.
Sema ninaelewa.
Ninaelewa sasa.
Sema tena ninaelewa.
Ninaelewa.
Endelea kuweka mabundi kwenye chini ya uvungu wako, utavuna mabundi. Endelea kuweka kwenye uchawi kwenye biashara yako, utavuna uchawi. Haleluya. Lakini mtu mwenye tumaini la kweli, Mungu anajua wateja wako. Ukimwamini Yesu Kristo, anakuletea wateja wako. Tena wewe ndio utakaanza kumaliza. Maana Mungu anawapenda wale wampendao, na wao wamtafutao kwa bidii watamuona. Sema wao. Sema tena wao. Sema tena wao. Haleluya. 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 Nimezaliwa kwa kazi moja tu duniani, kuja kuokoa watu walioteswa, kuja kuokoa watu wanaodanganywa injili za kubabaisha. Nasema Yesu kama ishivyo, hakuna yoyote wa kukutisha mwana wa Mungu, bali mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Wote waliokutesa wataanguka, maana wamefanya mambo bila kutumia akili. Maana neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 15 na ule mstari wa 20, anasema watashindana nawe lakini hawatakushinda, maana uko na shujaa mwenye nguvu ndani yako. Haleluya, haleluya. Ninahisi upako mahali hapa. Nataka kuona mtu aliyezidiwa na mambo ya ajabu. Kuna watu wananyanyaswa kwa sababu hawajazaa. Kuna watu wananyanyaswa kwa sababu hawana watoto. Kuna watu wanatengwa na familia zao. Ngoja nikwambie, Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya, ewe mjane simama, shangilia, maana wokovu wako umekujia. Hakuna utasa ndani ya Yesu. Mume wako ni Mungu wa majeshi, yeye hata ruhusu mguu wako usogezwe. Sema ninaelewa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
No.
Watu wamekuwa wamepoteza pesa nyingi kwa waganga, wamepoteza pesa nyingi kujiwekea mairizi kwenye viuno vyao.
Kabisa.
Haleluya. Wamemeza madawa mpaka wamegeuka kuwa miti.
Ya.
Hiyo ni mateso kama mateso mengine, lakini Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi akiwa ndani yako yatosha.
Kabisa.
Wow. Haleluya, haleluya. Ukiwa na Yesu ndani umepata vyote. Haleluya. Sihubiri injili kwa mazoea, bali ninahubiri injili kwa kile kitu ambacho nakijua. Huyu Yesu ninamjua na amenitembelea na ananijua mimi ni nani. Ndio maana ameniamini kuja kuhubiri injili yake. Yesu ana mpango na watu waoga. Maana Biblia inasema ufalme wa mbingu unateka na watu wenye nguvu. Mungu anahitaji mtu ambaye ni jasiri.
Ambapo kuna uchawi ndio tunaanzisha kanisa.
Amen.
Ambapo kuna waganga ndio tunahubiri mkutano.
Amen.
Mwenye kupasuka apasuke, lakini Yesu Kristo anahubiriwa.
Yes. Ay, ay, ay. Yes.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Amen. Wapo.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Tunaelewa.
Kuna mtu ananielewa mahali hapa?
Yebe.
Mungu angalii magari na majumba mazuri uliyokuwa nayo. Mungu angalii fedha ulizokuwa nazo benki.
Yes.
Mungu anaangalia imani yako na upendo wake juu yako.
Amen.
Anaangalia upendo gani uliokuwa nao.
Amen.
Je, umekuwa ni mtu ambaye unamkubali Mungu kwa mdomo lakini moyo wako uko mbali naye? Maana Bwana anasema hao watu wamekuwa wakinitamkia kwa maneno yao, kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Ndio. Oh.
Usiwe mojawapo ya wapumbavu.
Oh.
Leo amua kumpokea Yesu Kristo ili akuketishe na wakuu.
Amen.
Uzuri ni kwamba huo mshahara wa dhambi ni mauti. Usiposikia injili na kuiamini utakufa. Very simple.
Amen.
Very simple.
Amen.
Au unataka nikusomee maandiko? Unataka nikusomee maandiko?
Soma baba, soma.
Hebu nenda kanisomee kitabu cha Warumi.
Ndio.
Shika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23. Hebu soma kwa sauti pale. Kama iko mbali naweza nikasoma, maana Mungu amesema maneno yake yawe ndani yetu.
Amen.
Hebu soma pale.
Warumi 6 mstari wa 23.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Inasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mpe Bwana Yesu makofi.
Yes, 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 yes.
Haleluya. Umekuwa ukiona watu wakipita njiani, wanawake ukiwatamani. Kila mwanamke anayepita unatamani kuruka naye. Kila mwanamume anayetamani, anayepita na gari unatamani awe mpenzi wako. Unatengeneza mauti ndani yako, unatengeneza dhambi ndani yako, na hiyo dhambi ikishakomaa, kinachozaliwa ni mauti.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana leo nakuta kijana na maisha mazuri, anaanza kuchanganya kwenye maisha yake, lakini anakufa ghafla kwa sababu njia zake zimeenda kinyume na neno la Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Lakini Mungu anasema utajiri wa duniani kwake yeye ni takataka.
Amen.
Lakini ukiwa wewe ni tajiri, ukiliona kanisa linajengwa, chukua matofali nenda kasapoti hilo kanisa.
Yebe, yebe.
Ukiona mchungaji anahubiri, nenda kamsapoti huyo mchungaji.
Amen.
Wengi wanasema kwamba wachungaji tunahubiri kwa ajili ya pesa. Wewe usiniletee pesa afu uone kama nitakufa. Maana mimi nahubiri injili bure, wala sihitaji sadaka yako.
Yebe, yebe, yebe.
Kama una hela peleka benki, mimi nahitaji roho yako.
Amen.
Sema amen.
Yebe, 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 yebe.
Sema amen.
Amen.
Maana tunaishi kwa neno la Bwana, si kwa pesa zako.
Amen.
Kama watu tungekuwa tunaishi kwa pesa, basi wenye pesa wasingeuonja umauti.
Amen.
Kumbe pesa ni takataka, lakini ukiona Yesu umepata vyote.
Yes.
Sema ninaelewa.
Yes.
Ukiwa na Yesu ndani unatembea tu vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna magonjwa atakayokugusa, hakuna stress.
Yebe. Amen.
In our home we dance.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Labda kuna watu walikuwa wanashangaa, hey, mchungaji mbona anacheza? Sasa nisicheze kwa sababu gani? Namchezea Mungu wa majeshi, maana ninamuelewa aliponitoa ni wapi.
Amen. Yebe.
Ukiona hutaki kucheza ujue bado hujamjua Mungu.
Amen.
Kumjua Mungu sio kwa kumtaja tu, lazima aingie ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Mungu akiingia ndani yako utawaokoa hata wale wasiomjua Mungu.
Ndio.
Mungu akiingia ndani yako utawasaidia hata wasiokuwa na uwezo.
Amina.
Mungu akiingia ndani yako utawapenda watu wote, maana asiyempenda ndugu yake yeye Mungu amesema kwamba ni muuaji.
Amen. Amina kabisa.
Asiyempenda ndugu yake Mungu amesema ni muuaji.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Unataka nikusomee andiko?
Ndio baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba nababaisha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Mungu amezungumza wazi. Soma sura yote, utagundua kwamba Mungu amesema kwamba kama mtu akinipenda mimi alafu anamchukia jirani anayemuona, yeye ni mnafiki.
Ndio.
Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona alafu unamchukia jirani ambaye unamuona. Haleluya.
Amen.
Amesema huo ni unafiki, na yoyote asiyempenda ndugu yake yeye ni muuaji.
Amina. Kabisa.
Kwa unaweza ukajiuliza moyoni mwako umeua wangapi?
Kweli.
Kwa sababu huna upendo. Lakini ukiona sketi fupi, dada amejichubua na Carolite ndo unampenda. Huo sio upendo Mungu anaozungumzia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio injili zinachoma. Neno la Bwana sio kuparaza tu. Neno la Mungu linachoma, maana linakemea maovu. Acha dhambi uende mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hautoishi nena barazani milele, utapita.
Ndio.
Lakini mbinguni unaenda kuishi milele.
Amen.
Milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Ehe. Hizi ni injili ambazo ni ngumu siku hizi watu kuhubiri, lakini ndio tunazozihubiri za kuacha dhambi.
Amen.
Acha dhambi, unachokitamani wewe utakipata bure.
Amen.
Au unataka nikukanyagishe mafuta? Sifanyi hiyo biashara maana sijaitiwa kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ihubiri kweli ili uijue kweli, na hiyo kweli kuweke huru ili umjue wa ukweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimefikia mwisho, nahitaji mtu ambaye kama mtu ambaye amechoka sasa na mambo. Yule mtu ambaye anasema sasa, mchungaji, kwa kweli injili uliyokuwa umeihubiri, yaani 98% ilikuwa inaniandama mimi baba.
Amen.
Mungu na anataka mtu kama huyo ambaye ni shujaa. Anataka mtu ambaye kwenye watu kama hawa aje amkiri mbele za watu hapa.
Amen.
Maana amesema atakayenikiri mbele za watu nitamwokoa, lakini atakayenikana mbele za watu nami nitamkana mbele ya Baba yangu.
Amina.
Sinaongea na watu mahali hapa.
Amen.
Leo watu wanaona aibu, mchungaji amehubiri niache dhambi, ila mimi nina dhambi, mbona naogopa? Bado hujamjua Yesu. Angekuwa anacheza disco hapo, ungekuwa unaona aibu kulisakata rumba. Ungekuja hapo na serebuka tena mpaka watu wanashika vichwa. Lakini kwa sababu ni injili ya Kristo unaona aibu, hujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeme, yeme.
Haleluya.
Amina.
Inabidi uje hapa mbele za watu uweze kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Usione kwamba una dhambi, hapana. Wapo waliokuwa na dhambi zaidi yako wewe na Mungu amewasamehe kabisa.
Amen.
Hakuna dhambi isiyosamehewa kwa Mungu isipokuwa ni moja tu.
Amen.
Dhambi ambayo haisamehewi na Mungu ni moja tu. Je, unataka kuijua?
Ndio.
Unataka kuijua?
Ndio.
Dhambi zote zinasamehewa, lakini dhambi moja tu ndiyo haisamehewi milele. Dhambi gani unataka nikwambie leo?
Ndio.
Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kumtukana Mungu haisamehewi. Never.
Amina.
Lakini kama ukimpiga mama yako, hapo sijasema umpige, unasamehewa. Dhambi ya kubaka inasamehewa.
Ndio.
Dhambi ya wizi inasamehewa. Dhambi ya kuua inasamehewa. Dhambi ya uchawi inasamehewa. Dhambi ya uganga inasamehewa. Lakini dhambi ya kumkufuru Mungu au Roho Mtakatifu haisamehewi.
Amen.
Kwa kama umeiba leo unaamua kujisalimisha, njoo, Yesu atakusamehe. Kama umezini, na najua kuna watu wamezini, haina shida, Mungu atakusamehe.
Ndio.
Sijafungulia kibali cha kuzini, maana watu wengine wanasema mchungaji alisema. Nimekwambia hivi, kama ulifanya hivyo vitu, Mungu aje atakusamehe. Njoo kwa Mungu atakusamehe kabisa.
Ndio. Ndio.
Na uzuri wa Mungu unachompendea, ukisoma kitabu cha Isaya 43 na ule mstari wa 25, anasema nikizisamehe dhambi zako mimi sintazikumbuka tena.
Amina.
Ndio maana kuna tofauti kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ukimkosea hawezi kukusahau, lakini Mungu akikusamehe anakusamehe na anakusahau kabisa, anasahau madhambi yako.
Amen. Amina. Amina. Yeme.
Hebu njoo leo, njoo, umeteseka siku nyingi sana, njoo mwana wa Mungu, njoo.
Amen.
Wewe brazameni, wewe nani, wewe njoo. Maana hata mimi nilikuwa hivyo, lakini kwa neema ya Bwana nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Unajua pengine watu wanajidai, wanafikiri kwamba wachungaji ni watakatifu sana. Hapana. Hata wachungaji pia walikuwa huko wezi, wengine walikuwa majambazi, lakini kwa mkono wa Bwana wakaokolewa. Ukweli ndio huo jamani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua tuongee tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakatifu ni Mungu, lakini ana uwezo wa kutufanya sisi watakatifu.
Amen.
Mungu anaweza kukubadilisha ukawa kitu kipya kabisa, kubadilisha maisha yako.
Amen.
Sogea hapa mahali hapa. Sogea we mama, sogea we kaka, sogea kijana, sogea mtoto. Lakini pia kama unaumwa njoo mahali hapa. Kama una vidonda vya tumbo, umeathirika sijui nini, njoo wewe, njoo, usiogope, achana nao watu hawatakusaidia. Wewe njoo na kuombea hapa, alafu ukapime Jumatatu uone kama utakuwa na ukimwi. Njoo. Njoo na kusubiri wewe. Na kusubiri wewe mwana wa Mungu, njoo. Tena Mungu anakupenda sana. Pengine injili mahali hapa ni kwa ajili yako. Just come here. Njoo na kusubiri, njoo na kusubiri, njoo na kusubiri. Injili ya Mungu kama umeisikia na kuielewa, sasa ni wakati wa kumpokea Yesu Kristo. Just come here. He can help you. Mungu amesaidia watu wengi sana. Maana hajachoka kusaidia na wala hajachoka kutenda miujiza. Just come. Ndoa yako ina misukosuko, unatumia pombe mpaka unasahau jina lako. Njoo mahali hapa, Mungu atakuachisha pombe bure. Umehangaika kila siku, unatamani umalizie nyumba yako, ujenzi haumaliziki, ukipata hela mtoto anaumwa. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa, Mungu atakusaidia. Just come here. Njoo na kusubiri. Njoo mahali hapa, Mungu atakusaidia sana. Niwekee wimbo wa kuabudu. Niwekee wimbo wa kuabudu. Thank you Jesus. Nakusubiri, nakusubiri mahali hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu, imba tena damu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Imba mwana wa Mungu damu. Kipindi hicho na kusubiri mwana wa Mungu, njoo mahali hapa. Damu ya Yesu tunayoihubiri mahali hapa ndio inasafisha dhambi. Ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu safisha kabisa. Imba tena damu, damu, damu ya Yesu, oh, imba damu, damu ya Yesu, imba damu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Wewe ambaye pengine uko kwenye duka lako, pengine uko kwenye biashara yako, pengine uko kwenye bodaboda, unatamani uweze kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aweze kukusaidia ili uweze kumiliki vitu vyako mwenyewe, uweze kuwa na nyumba zako mwenyewe, uweze kuwa na maisha yako mwenyewe, uweze kuwa na viwanja vyako mwenyewe, uweze kumiliki mali zako mwenyewe, uweze kufanyika mtoto wa Mungu. Naomba usikilize ninachokuambia jioni ya leo. Naomba usikilize ninachokuambia jioni ya leo. Fumba macho yako popote pale ulipo, alafu weka mkono wako mmoja kwenye moyo. Weka mkono wako kwenye moyo. Hata kama unauza duka, hata kama unafanya nini, hebu tulia kwanza. Maana ni Mungu ametumia maneno haya kunena kupitia kinywa changu. Sije ukadharau Injili.
Wapo watu waliodharau Injili wamepotea na kuangamizwa. Mungu amesema lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na yoyote atakayelisogelea hilo jiwe litamsagasaga na kumponda ponda. Usije hata siku moja ukaona watumishi wa Mungu wanahubiri Injili ukawadharau, utapata laana ambayo haitatoka. Heshimu neno la Bwana. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo. Kwa nini nasema weke kwenye moyo? Ninasema kwa sababu kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Moyo wako, hata mtu anayesema kwamba nampenda mtu, anampenda kutoka kwenye moyo. Kwa moyo ndio kila kitu. Ukitaka kununua kitu ni moyo umependa. That's why nakwambia uweke kwenye mkono wako kwenye moyo. Weka mkono wako kwenye moyo, tulia tu dakika chache tu, utaendelea na kazi yako. Umechoka na maisha ambayo pengine wanadamu wanakutesa. Umechoka na maisha ambayo watu wanakunyanyasa. Umeishi kwenye ndoa ambayo haina furaha wala haina raha. Unamuona mme wako kama takataka, unamuona mke wako kama kinyaa, na wakati ulimuoa kwa pesa nyingi watu wakasherekea. Ni shetani anataka haribu hiyo ndoa yako. Ni shetani tu. Usipigane na mke wako au mme wako, pigana na kile kitu ambacho kiko ndani yenu. Ni shetani tu. Leo Mungu akusaidie. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti tena, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako leo, nimesikia maneno yako kupitia kwa mtumishi wako mahali hapa Nala Barazani.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako leo, nimesikia maneno yako kupitia kwa mtumishi wako mahali hapa na
Hata kama sijasogea mbele yako, lakini ninajua Bwana neno lako nimelisikia, nimelisikia neno lako na limeingia kwenye moyo wangu.
hata kama sijasogea mbele yako, lakini najua Bwana neno lako nimelisikia, nimelisikia neno lako na limeingia kwenye moyo wangu.
Ninaomba leo Bwana ukanisamehe dhambi zangu.
Ninaomba leo Bwana ukanisamehe dhambi zangu.
Ninaomba Yesu, nimefanya dhambi nyingi, nimekukosea mbele yako na mbele ya kanisa na mbele ya watakatifu wako.
Ninaomba Yesu, nimefanya dhambi nyingi, nimekukosea mbele yako na mbele ya kanisa na mbele ya watakatifu wako.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Nimekuwa nikiabudu
Nimekuwa nikiabudu kanisa, nikiabudu wachungaji, nikiabudu dini, baada ya kukuabudu wewe.
kanisa, nikiabudu wachungaji, nikiabudu dini baada ya kukuabudu wewe. Ninaomba nikuabudu wewe.
Ninaomba nikuabudu wewe.
Fungua akili yangu iliyokuwa imetekwa na ibilisi.
Fungua akili yangu iliyokuwa imetekwa na ibilisi, nikakiri kwa kinywa, wewe Yesu ndiye mwana pekee wa Mungu uliyekuja duniani ili uweze kuokoa watu wote.
Ninakukiri kwa kinywa changu, wewe Yesu ndiyo mwana pekee wa Mungu uliyekuja duniani ili uweze kuokoa watu wote. Kwa jina la Yesu naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mateso, na ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha wokovu.
Kwa jina la Yesu naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mateso, na ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha wokovu.
Ninamkataa shetani na mbinu zake zote na mambo zake zote na malaika zake wote.
Ninamkataa shetani na mbinu zake na mambo zake zote na malaika zake zote.
Ninaomba Bwana unipokee wewe, ukafanyike baraka kwenye maisha yangu, ukaniponye, ukanibadilishe katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana unipokee, ukafanyike baraka kwenye maisha yangu, ukaniponya, ukanibadilisha katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umeniokoa, maana umenipumzisha na mizigo niliyokuwa nayo.
Asante Yesu, maana umeniokoa, maana umenipumzisha na mizigo niliyokuwa nayo.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Amini usiamini, kwa yoyote aliyekuwa amemaanisha nilichokuwa nakifanya mahali hapa, kama kweli ulikuwa mnaamini, kama kweli ulikuwa umeamini, umeokoka leo na dhambi zako zimefutika kabisa kabisa kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukaona kwamba ni jambo ambalo ni jepesi sana kulifanya, lakini wapo wanaoshindwa kulifanya hilo jambo ulilolifanya wewe.
Amen. Amen.
Yes. Sasa kwa vile umeokoka, leo Mungu anakutambua kwamba ni mtoto wake. Kuanzia leo Mungu anakutambua kwamba wewe ni mtoto wake. Maana si wote unafikiri watoto wa Mungu, hapana. Usijidanganye. Ni wale watakaokiri kwa kinywa chake na kuamini kwa mioyo yao kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakuomba uchukue simu yako, au kama hauna simu chukua daftari na karatasi na peni, nikutajie namba yangu ili niweze kukufundisha kukulia wokovu, uweze kumpokea Yesu, ili uweze kuwatesa wanaokutesa sasa hivi.
Maana huwezi kumshinda mchawi kama hauna Yesu ndani. Huwezi. Wana mbinu, wana mizimu, wana vibuyu, lakini ukiwa na Yesu ndani, huyo mchawi hata kuona mwana wane, hata kuona magonjwa wala sio saizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Chukua daftari lako, chukua peni yako, chukua karatasi, chukua simu yako, andika namba hii. Andika namba hii 0714 833 888. Hiyo ndo namba yangu mimi mwenyewe, sio msaidizi wangu. Hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe, 0714 833 888. Nyingine ni hii 0769 523 588. 0769 523 588. Hiyo ndo namba yangu. Ukipiga napokea mwenyewe, ukinitumia message najibu mwenyewe, sio mke wangu, mwenyewe, maana simu ni ya kwangu mimi mwenyewe. Lakini pia kama hujaelewa au hujasikia hizo namba nilizotaja, kibao cha kanisa ambalo nalihudumia kile pale, ukitoka kwenye hicho cha barabara kinachofuata kimeandika The Dreamers Gospel Church. Kuna namba zangu za simu ziko pale. Chukua namba za wachungaji watakusaidia. Kuna watu ambao hawaelewi kwamba kuna matatizo ambayo hayawezi kutatulika na daktari, lakini anatatulika na mchungaji, maana na mahusiano mazuri na Mungu. Naongea na watu mahali hapo.
Amen.
Na kama uamini uende urogwe alafu uende hospitali uone kama utatibiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Otherwise, Mungu awabariki sana. Kanisa ambalo nalisimamia linaitwa The Dreamers Gospel Church.
Amen.
Kwa Kiswahili ni kanisa lenye ndoto ya kueneza injili ya kweli ya Kristo kwa watu wote.
Amen.
Injili inayohubiria ni ya kweli, hakuna makando kando, piwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina mpango wa kufungua tawi lingine Dar es Salaam. Nina mpango wa kufungua pia kanisa lingine Kigoma. Mikoa yote ya Tanzania nitafungua matawi. Lakini kwa jinsi Mungu alivyo wa neema, tawi ambalo ni mama liko Dodoma, tena liko Nala. Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Yeme, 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 yeme.
Hii ni neema. Watu wa Nala. Maana mimi sio wa Dodoma, nimetoka huko mbali. Lakini kwa sababu Mungu amenituma nije kuokoa watu wa Nala, nimekuja mahali hapa.
Amen.
Kwa hiyo ninyi ni ndugu zangu wa damu.
Amen.
Haleluya.
Yeme.
Yaani ni ndugu zangu wa damu. Na ili uone kwamba mimi ni ndugu yako, nije nikute mchawi anakuroga uone. Atajua mimi ni nani. Nije nikute mganga anakuchanja chale.
Yeme.
Atajua mimi ni nani. Nitapambana naye mpaka kieleweke. Nije nikute chuma ulete inakusumbulia kwenye biashara yako.
Yeme.
Oh, nitajua hiyo.
Amen.
Nije nikute ajali ambazo umerogwa zimekufuata uone.
Yeme.
Nitapambana na huyo mtu mpaka kieleweke.
Amen.
Haleluya.
Yeme.
Tunataka watu wafanye biashara na wafanikiwe.
Amen.
Maana ni pesa mfukoni, akili kichwani, pesa Mungu moyoni.
Amen.
Amen.
Yeme.
Unataka nirudie tena?
Ndio.
Pesa mfukoni, akili kichwani, alafu Yesu moyoni.
Yeme. Amen.
Karibu ibada zetu ni kila siku Jumatano, Ijumaa. Jumatano na Ijumaa ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili. Lakini siku ya Jumapili ambayo ni siku kama ya kesho, tunaanza mapema kabisa saa 3 kamili. Yaani unakuta umeshalala mpaka umekoroma we, usingizi umeisha. Sasa unatakiwa uje wapi?
Amen.
Kanisani. We kama ni Mkristo, usijidai uko bize sana hata kuliko Mungu. Mkumbuke Mungu wako.
Amen.
We kila siku uko bize. Hapana. Njoo mkumbuke Mungu, abudu, alafu utaendelea na mambo mengine. Maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka 28, anasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Yeme.
Amen.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, hata mjakazi wako asifanye kazi.
Amen.
Lakini we kila siku umefungua, kila siku, kila siku. Hizo ni laana unajipalilia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Maro Mnyera. Namba zangu nimewatajia, lakini kama ambaye hajasikia kibao kiko pale, nenda kachukue, kuna namba yangu. Mungu awabariki sana. Lakini pia nawakumbusha tarehe 3 mwezi wa 7 kutakuwa na tamasha kubwa sana la waimbaji wa mkoa wa Dodoma wote. Kwa hiyo kama wewe ni Mroma, MKKT, Mwanglikana, Mwegiti, sijui nani, sijui nani, hata usiyekuwa na dini, njoo.
Utanichukua na mimi nikiwa naimba. Utanichukua nikiwa naimba.
Kama wewe ni mwimbaji pia njoo.
Utabonyeza
Maana kuna waimbaji, watoto wangu ni waimbaji pia, mtaungana nao. Mungu awabariki. Naomba niwatakie baraka, maana Mungu anahitaji niweze kuwabariki. Baba, nasema asante kwa sababu umefanya neno lako lipate kusikiwa na wale waliokuwa wamekusudiwa na wewe. Maana wapo waliosikia lakini wakadharau, lakini wapo wachache waliosikia na wakaamini. Ninaomba ukawatendee, maana umesema shika sana ulicho nacho, wala mtu yeyote asije akakunyang'anya. Nawe waja upesi kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Basi yule aliyeamini bado kazidi kumzidishia, na yule asiyeamini unaenda ukapambana naye. Sina uwezo wa kupambana nao, bali wewe ndio unayejua kwamba ni nani aliyekukubali, nani aliyekukataa. Asante Bwana, nenda kabariki kazi za mikono yao, ukawabariki hata wale wasiokuwa na dini, ukawabariki hata wale wenye dini, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wakakujua Yesu Kristo, wasiabudu dini zao, bali wakakuabudu wewe Yesu Kristo moyo wa majeshi. Maana umesema wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Mbinguni hatuendi kwa cheo cha kanisa wala nini, bali tunaenda kwa utukufu wa jina lako na usafi wa mioyo yetu. Nenda ukamtendee yule mama, ukamtendee yule kijana, hata yule ambaye ametupa umeme na kuruhusu tuweze kufanya ibada mahali hapa, wewe ndio ukamtendee. Ninavunja kila aina ya laana na madhabahu ya kipepo na kishetani. Vunja vunja hizo laana, nguvu za kichawi na za kiganga hazitapata tena mamlaka katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, sema amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Kanisa liko kwa mzee Dominic Ndoloji. Ukiwa unaenda pale, ukipita pale kibaoni unapochota maji, unaenda unapita mkono wa kulia karibu na kanisa la Roma, kuna kibao kitakuelekeza mpaka jinsi ya kufika kanisani. Kuna kiwanda cha mikate na mandazi kule, kuna kanisa fulani liko pale barabarani kabisa. Mungu awabariki sana. Tukutane kesho Jumapili panapo majaliwa saa 3 kamili kanisani. Shalom. Amen, amen. Kuna mwanangu, nina watoto wengi sana jamani. Na moja wapo watoto, mimi napenda sana waimbaji kwa sababu hata mimi pia ni mwimbaji. Nadhani wale walioanza ibada waliona. Kama Mungu amekupa karama kitumie, sio kama umepewa karama alafu unakifungia chini ya uvungu, utajijua mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wenye kujitambua wanatumia karama zao. Kitabu cha Timotheo wa